Kutoka Bungoma sasa tuelekee kwenye kaunti ya Meru. Ni kwamba gavana Kawira Mwangaza anatarajiwa kufika mbele ya bunge la kaunti la Meru siku ya Alhamis wiki hii kujibu malalamishi yaliyotolewa na madiwani kupitia hoja iliyowasilishwa na diwani mteule Zipporah Kinya. Hii ni baada ya kukamilika kwa zoezi la ushirikishwaji wa umma kuhusu mapendekezo ya kuondolewa afisini kwa gavana wa kaunti hiyo Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Yake ile inaitwa abuse of office ama.
Idadi ndogo ya wakazi waliojitokeza ilishuhudiwa hii leo katika vituo vingi vya kushirikisha umma kutoa maoni yao kuhusu hoja ya tatu iliyowasilishwa na madiwani ya kumtimua gavana Kawira Mwangaza. Viti vilibaki wazi huku wakazi wakionekana kususia zoezi hilo. Zoezi hilo lilianza saa 1 asubuhi na kukamilika saa 7 mchana katika kaunti ndogo zote 12 kote kaunti hiyo.
Halo?
Hapa kauli za wakazi zilikuwa ni hizi tu.
Hakuna development tunaona ya gavana Meru County. Hakuna kitu amefanya Meru County. Alisema atadig boreholes, lakini Meru hakuna boreholes tumeona, yote imepotea.
Tulikuwa tunafikiria vyenye anakuja mashinani ndio tutapata maendeleo. Kwa hivyo kwa miaka 2 ile finance yote amechukua nini, tunaona anaandika watu wa boma yao, lazima Kawira Mwangaza aende.
Ripoti hiyo sasa itawasilishwa bungeni kesho. Baada ya hapo, gavana au wakili wake watafika bungeni kujitetea Alhamisi, ambapo madiwani wanatarajiwa kujadili na kuipigia kura hoja hiyo. Iwapo wengi wa madiwani watapiga kura kuunga mkono mswada huo, spika wa bunge la kaunti ya Meru Ayub Bundi atawasilisha kwa seneti hoja itakayoidhinishwa ya kumtimua kiongozi huyo wa kaunti. Haya yanajiri baada ya chama cha UDA kuwataka wawakilishi wadi hao kuondoa hoja ya kumng'atua Kawira mamlakani. Je, madiwani watafaulu? Margaret Kimathi, NTV.
Kawira Mwangaza.